A youth leader in the association, lauded the president for appointing three of their own into top executive jobs in the country. He, however, reminded the three leaders, Aisha Jumwa, Salim Mvurya and Amason Kingi, to ensure that they use their positions to solve problems ailing the region as much as they were appointed to serve the country.
Kwanza napeana shukurani kwa Mheshimiwa Rais vile alivyofanya kuteua wale vijana wetu watatu, kwa yule spika na yule Mvurya na Waziri Jumwa. Na hapa Mombasa pia tukapatiwa yule msichana wetu Miraja, nominated senator. Alifanya jambo la maana, alitutambua. Lakini sisi tumekuja hapa, hawa waliteuliwa kwa sababu ya wananchi, si kwa sababu ya kibinafsi. Tumekuwa na uongozi hapa miaka mingi sana. Tumekuwa na kina Katanangalo akiwa mawaziri, lakini hivi tunavyozungumza, pamoja na kwamba vijana wetu walikuwa na nyadhifa kama sasa, bado tuko na shida za ardhi, ukosefu wa ajira, mambo mengi ambayo tumeyakosa na tulikuwa na nafasi. Ombi letu ama mwito kwetu sisi kama viongozi wa kijamii ni kwamba nyinyi vijana ambao mlipatiwa kazi, spika, Waziri Mvurya, Waziri Jumwa, mko hapo kwa sababu ya kusaidia, mko kitaifa, lakini mwamba ngozi huvuta wapi? Kwao.
Charo called on the three to convene a meeting with the community, saying that as a community they need to discuss how they can benefit from the appointments. He alluded to the fact that by creating job opportunities in the region, then the number of young Mijikenda girls heading to the Gulf countries to seek employment and end up tortured and killed in the hands of cruel employers will drastically reduce. Samson Jura for Ebru TV.